Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mwanadada Zuchu. Mwijaku pamoja na mwanadada Zuchu. Mwijaku bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Zuchu ameweza kukitangaza kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo basi tena wameachana na kila mmoja si yuko na 50 zake. Kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Zuchu ameweza kuposti official announcement kwa mashabiki zake kwamba yeye pamoja na Nasibu baada ya kudate kwa miaka 3 wameamua wote kwa makubaliano ya pande zote mbili kwamba mahusiano hayo wayahairishe na wafocus kwenye kazi zao tu kwa sababu ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Na akamtakia heri Simba katika maisha yake yote, akamtakia na baraka, Mungu amtangulie. Lakini pia Zuchu akaomba mashabiki zake wasichoke kumsupport kwa sababu main focus yake sasa hivi Zuchu anakuambia ni kwenye muziki pamoja na kuponya majeraha ambayo yapo ndani ya moyo wake. Mwijaku baada ya kuona hivyo akaja akaposti video kwenye akaunti yake Instagram na kudai kwamba Diamond Platnumz kaisha, yani ndo kwisha habari yake. Diamond Platnumz ndo kwisha habari yake, yani ndo tumekwenda kumsahau. Kama Zuchu ameondoka, basi Diamond Platnumz ndo kwisha habari yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwake Diamond Platnumz. Hayo ni kauli au ni maneno ya kwake Mwijaku. Tumsikilize Mwijaku akizungumza.
Bas, bas, amekwisha, amekwisha. Zuchu kaondoka, amekwisha. Hakuna mwambio bila Zuchu, amekwisha. Tusubiri sasa kuweka uwekezaji, umekwisha, umekwisha kabisa. Bas, bas, amekwisha, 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 kwisha habari yake. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwisha habari yako, ngoja niende kwa tajiri yangu. Hala. Bas, bas, amekwisha, amekwisha. Zuchu kaondoka, amekwisha. Hakuna mwambio bila Zuchu, amekwisha. Tusubiri sasa kuweka uwekezaji, umekwisha, umekwisha kabisa. Bas, bas, amekwisha, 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 kwisha habari yake. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwisha habari yako, ngoja niende kwa tajiri yangu. Hala.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mwijaku akaja akasema amekwisha, bas bas. Baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema jambo jema, jambo jema, ile nafsi yako ya kuolewa na Simba imewadia. Eti jambo jema, ile nafasi by the way, ile nafasi yako ya kuolewa na Simba imewadia. Sasa kwamba kujenga hiyo nyumba basi, kwamba kujenga hiyo nyumba basi, ila acha kufuatilia maisha ya watu, fuatilia ya kwako brother. Kwa sababu kwamba we naye mnafiki kweli, anasema kufuatilia vitu visivyokuhusu. Kwa sababu kwamba aache kabisa kutumia kiki za Wasafi na kujifanya hawapendi, kumbe anawapenda. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema hiyo rangi ya ndani ya parachichi, kwamba hiyo rangi ya ndani ya parachichi kweli wewe ni muha. Anasema nyumba umeiharibu. Kwamba hiyo rangi ya ndani ya parachichi kweli wewe muha, nyumba umeiharibu. Yakaja akasema muha na parachichi dam dam. Kwa sababu kwamba umefurahia unaenda kuolewa wewe nini? Yakasema kwamba naye ni mnafiki tu huyo jike dume. Yakasema kwamba kuna nini kwani? Kwa sababu kwamba Mwijaku utaolewa lini wewe? Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe kwani Zuchu alikukoseaga nini jamani? Yakasema pia kwamba unajua kwenda na muda Mwijaku, kwa sababu kwamba unaitwa na Manara huko. Je, una kiwanda au gorofa tu? Kwamba una kiwanda au gorofa tu? Kwa sababu kwamba haya sasa anayekuweka mjini tulikuwa tunasubiri tu uongee. Yakaja akasema tuliza makalio wewe. Kwa sababu kwamba macho yale. Yakasema kwamba kwa Mwijaku hizo ni kiki tu. Kwa sababu kwamba kichwa mviringo. Yakasema pia kwamba dalili za ushoga hizo. Mwanaume mzima unafuatilia mwanaume, unamfuatilia mwanaume wenzio. Yakaja akasema pia kwamba kwani unataka kuziba pengo?
Kwa sababu kwamba jana mume wangu alirudi nyumbani akiwa na raha sana. Nikamuuliza, vipi mwenzangu, mbona leo unaonekana mwenye furaha sana? Akaniambia bosi wake huwa anapeleka vijana Dubai. Kuna kwamba kwa kila muda wa miaka 3 na huwa anawasimamia kila kitu mpaka anahakikisha wamefika Dubai salama, na yeye leo amechaguliwa. Nikafurahi. Akasema wameambiwa wabebe mkojo kwenye kichupa, mkojo wa asubuhi. Daktari atakuja hapo kazini kuwafanyia vipimo asubuhi. Ilipofika mimi nikachelewa kuamka. Nilipoamka yeye alikuwa bafuni. Nikaenda jikoni nikatayarisha kifungua kinywa. Alipotoka tu nikamwambia chai tayari, wewe kunywa wai kazini, mimi najimwagia maji kiasi. Anasema kwamba kufika chumbani ameweka mkojo wake, lakini uko yero. Nikaona mume wangu atakosa hii safari. Nikaamua kubadilisha mkojo nikaweka wa kwangu juu, nikaweka wa kwangu juu, wake ni mchafu sana. Sasa amerudi hapa amekasirika kweli. Vipimo vimeonyesha kuwa yeye ni mjamzito, ana ujauzito wa mwezi mmoja. Anasema baba yake mkubwa anamroga sana, anamroga. Sasa sijui nimwambie ukweli ama niendelee kunyamaza. Yakaja akasema endelea kuhadisia, tukusapoti kwa somo lako. Yakasema kwamba Manara na Mwijaku stupidity. Anasema badala mtumie umaarufu wenu kuitangaza Tanzania tourism. Kazi kubishana na wanawake na kutambiana kama wajinga vile. Kuweni na kama bongozozo. Kwamba kuweni kama bongozozo. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kaondoka. Sasa kwamba amekwisha, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba umenishtua. Amekwisha basi basi, Zuchu kaondoka, amekwisha, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu akasema kwamba mashabiki wa Simba wana akili sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba huyu ndo kaka yangu Mwijaku. Hala. Yakaja kwamba niokoteshe bosi. Yakasema pia kwamba blouse kama ya Mwijaku ipo shop bei poa, unapata bra kama mchembo, kama nchembo. Kwa sababu kwamba na wewe umeisha kwa Manara. Kwa sababu kwamba kwani Mwijaku bila kumsamehe Diamond Platnumz huwezi kutrend. Bila kumsema. Okay. Ameandika kumsamehe. Yakasema pia kwamba mtuache jamani, kwani kiki hizi mpaka lini? Nyimbo si zitoke tu. Anasema kwamba tafuteni kiki zingine. Yakaja sasa pia kwamba Manara nakwambia ashavuka stage ya nyumba, yuko kwenye viwanda. Unalisemeaje hilo DC? Kwa sababu kwamba ushaambiwa kashajipanga. Anasema kwamba sio nyumba tu, ana hadi viwanda. Kwa sababu kwamba Mungu sio mjomba wako. Anasema kwamba mjengo sio upate kibali cha kuona wenzio, kwamba kuwa na mjengo sio kibali cha kuona wenzio wafanye kazi. Anasema kwamba kuna kupata ajali jumba likabakia majivu hilo. Anasema kwamba sikuombei ila chunga sana maneno yako unayoongea.